Muungano TV, Cape Town, South Africa.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayyuhal mujtami'un. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa bi nasta'in ala umuri dunya wad din. Thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Sayyidina Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu watukufu Islam, ndugu wa kina mama, kwanza tunatumia fursa hii ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na rehema na amani zimwendee kipenzi chetu mtume wetu Muhammad, rehema na amani ziwe juu lake yeye na ali zake na masahaba zake na wale wote ambao watakaofuata mwenendo huyu wa haki mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa hao. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu watukufu wa Islam na ndugu wa kina mama, taasisi yenu pendwa ya Kiislamu jijini Cape Town, Province Western Cape, Mother City, South Africa, taasisi inayotambulika kwa jina la Great Lakes Muslim Association, muungano wa Waislamu kutoka nchi za maziwa makuu, GLAMA, inawakaribisheni kwa bashasha kubwa na faraja iliyokuwa kubwa. Jisikieni huru, taasisi ni yenu. Jongo hili ni la Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wasimamizi ni nyinyi ambao waumini. Leo ni tarehe 28 za mwezi wa pili 2026 miladia, sawa na mwaka 1447 Hijiria, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, siku ya Jumamosi ambayo ni Saturday. Muhadhara huyu ni kwa ajili ya kina mama. Lengo na madhumuni ni kuzidi kuelimishana ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhadhara huyu utawakutanisha mashehe zetu wawili ambao ndio ambao watakaotuelimisha siku hii ya leo. Nikiwa tambulisha shehe namba moja hapa, shehe wangu mwenye kanzu nyeupe, shehe mpole mpole, shehe ambaye atakagi majungu, yeye anaangalia dawa isonge mbele. Kwa wale wasiomfahamu, anatambulika kwa jina la Sheikh Miraji Habib, Allah zidi kumhifadhi na kumlinda hapa alipo. Na namba mbili ambaye atakashirikiana naye ni shekhe wetu kipenzi, kipenzi cha madrasa, shekhe asiyekuwa na mavuno, lakini Allah akimjalia insha Allah tutamwongeza mke wa pili ili awapate uthibitisho uliokuwa mkubwa. Kwa jina, kwa wale wasiomjua ni Sheikh Nasor Abu Talha. Allah zidi kumhifadhi na kumuinua mtoto wake Talha awe ni ulama aliyekuwa mkubwa. Na huyu aliyekuwa hapa mbele yetu ambaye yuko na seti mitambo ya Muungano TV online Cape Town, South Africa, wasiomjua japo amevaa kilemba, lakini huyu ni ustazi wetu kipenzi, lakini kwa jina la kazi ni DJ Babu. Allah zidi kumhifadhi na kumpa knowledge katika kazi yake. Na huyu anayeongea hapa mbele yenu nikizani wengi wanamtambua tu, hakuna kuja kujieleza. Kwa wale wasiomtambua, anaitwa Sheikh Bakari MVP, Motivation Vision Professional, Mr. Together We Can in much respect, the voice of Cape Town, Glamour Information Officer. Kwa hiyo bila kuchelewa, ndugu katika Uislamu, mashehe zetu watakuwa na dakika 60 au dakika 45, na patakuwa dakika 10 za ziada kwa kila shekhe kutoa fursa kwa waumini kuuliza maswali kwa mada ambayo atakayoifikisha. Bila kuchelewa, tutamkaribisha shekhe wetu Sheikh Nasr Abu Talha kutufungulia na maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tunataka tuikae kimya kwa sababu Allah anasema kwamba fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansit la'allakum turhamun, itakaposoma Qur'ani nyamazeni na mkae kimya ili mpate kurehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sheikh Nasr, fala tafadhal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Sadakallahu karim. Mwenyezi Mungu tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la khairi Sheikh wetu Sheikh Nasr Abu Talha, sauti nyororo kabisa hilo, na Allah akulipe jaza khairu jaza. Bila kuchelewa tutamkaribisha Sheikh wetu mpole mpole, mwenye ufasaha wa lugha yake, jasiri wa maiki, Sheikh Miraj Habib ataitambulisha mada yake kabla ya kuanza, kisha tutamwandikia dakika zake 60 hapa au 45 inshallah. Sheikh Miraj Habib, wala tafadhal mashkur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd, fa inna asdaqa kalami kalamullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar, a'adhana Allahu minan nar. Ndugu zangu katika imani, dada zangu, nakuhusieni kama navyowajibika kuihusia nafsi yangu kuweza kumcha Allah tabaraka wa taala. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwanza kwa kutuwezesha sisi kuwepo katika misimu hii ya kheri. Allah tabaraka wa taala ameileta misimu hii ya kheri kwetu, lengo ni kwa kutusamehe sisi madhambi yetu, wayarfau mudarajati, na kututoa sehemu kutupeleka katika sehemu nyingine. Ziada na rehma zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad, mtume wetu Muhammad,
Sallallahu sallallahu alayhi wasallam.
yeye na alize na sahabaze na Waislamu wote ambao watakaofuata mwenendo aliokuja nao bwana mtume hadi siku ya malipo. Tadarau biha shiddatan wa rakhaa siraan wa daraa. Watukufu wa Islamu, mcheni Mwenyezi Mungu mkiwa sehemu ambazo mnaonekana hivi wazi. Mcheni Allah tabaraka wa taala hata mkiwa sehemu za siri hamuonekani, kwani kumcha Allah tabaraka wa taala ndio nguvu ya mtu na ndio ushindi wa mtu hapa duniani mpaka siku ambapo atakapoondoka katika hii dunia. Tunamwomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu hao.
Amin.
Shekhe wangu hapa amesema kabla ya kulizungumza lile ambalo tumeliandaa kulizungumza katika hadhara hii, kwanza kila mtu inabidi awe anajua tunazungumza nini. Wallahi, kipindi shekhe wangu hapa, mwalimu wangu alipokuwepo anasoma maneno ya Allah, kuna nafasi alifikia akasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Kile ambacho nilikuwepo nimekiandaa kukipanga, wallahi nikaona kiambatane na haya maneno ambayo aliyosoma shekhe wangu hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale ambao walimkubali Allah wakasema huyu ndio Allah ambaye sisi tutashikamana naye, Allah umoja pekee, thumma istaqamu, wakawa na istiqama, wasitoki katika mustari kwa hali ya hali yoyote ile itakayowatokea, wakawa na istiqama, msimamo wa hali ya juu. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Allah anasema tutawashushia malaika. Nadhani kwa akili ya haraka haraka, unaposhushiwa malaika kwenye akili yako lazima utajengeka, unajua ni nyakati gani hapa. Unaposhushiwa malaika, kila mtu hapa anajua ni unakuwa upo katika nyakati gani. Ni wakati ule ambao roho inakuwa Tayari imeshafika kwenye koo inatoka. Ndio sehemu ambapo Allah anawashusha malaika. Kipindi hicho wanakudhihirikia viumbe ambao ulikuwa unawasikia tu kwenye mawaidha hivi. Unadhihirikiwa na vitu ambavyo ni vigeni katika uso wako. Unadhihirikiwa na vitu ambavyo ukiviona vinakutia uoga. Ndio maana Allah akasema tatanazalu alaihimul malaikatu, wakati ule unashukiwa na malaika, malaika wanakuambia alla takhafu wala tahzan, usiogope. Kama Allah anathibitisha neno hili alla takhafu, usiogope, anafahamu vyema kwamba wakati ule ambapo unakuwa inda sakarati mauti, unakuwa upo katika uoga wa hali ya juu. Falaula idha balaghati ruhul hulqum, Allah anatunukulia picha ambayo wakati ule unakuwa upo katika kitanda firash mauti, kitanda cha kuondoka katika hii dunia. Falaula idha balaghati ruhul hulqum, utakuwepo vipi katika stage ambayo roho yako sasa ndio inaanza kutoka katika mwili wako? Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna. Allah anasema tunakuwa tupo karibu na mgonjwa wakati ule, na sio Allah, ni malaika ndio wanamzunguruka mgonjwa yule. Walakin la tubsiruna, sisi ambao tunaimuuguza mgonjwa yule tunakuwa hatuwaoni malaika, lakini yeye anakuwa anashuhudia vitu ambavyo ni vigeni kwake. Hapo ndipo panahitaji ile istiqama. Hautapewa ile husnul khatima, mwisho mwema, kama mwenyewe haukuishi katika hali kama hiyo. Wakati huo ni wakati mzito sana. Itategemeana vipi wewe mwanadamu ulivyojiandaa wakati huo haujakufikia. Dada zangu katika imani, Allahu tabaraka wa taala anasema inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Inna nahnu nuhyi al-mauta, hakiki sisi ndio tunawafufua waliokufa. Wa naktubu ma qaddamu, na tunayaandika yale ambayo mliyoyatanguliza mbele huko kwa Allah, ikiwa ni ibada ya siyamu, ikiwa ni sala, ikiwa ni Qur'ani ambayo unayoisoma, ikiwa ni adhkari ambazo unazozileta usiku na mchana. Allah anasema wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na athari ambazo mnazoziacha katika huyu mgongo wa ardhi. Zile video fupi fupi ambazo huwa mnazozitengeneza katika mitandao, ma TikTok na ma WhatsApp, huku nyuma kukipigwa nyimbo, zile ndizo zinaitwa athari. Vile vitu ambavyo unavyoviacha katika mgongo wa ardhi, wewe unaona kwamba ni sifa. Binti wa Kiislamu, mama wa Kiislamu, unatoa hifadhi yako, kichwa kinabaki wazi, huku nyuma kunapigwa nyimbo za Kitanzania, alafu wewe unaposti kwenye mitandao. Ukishaondoka katika huyu ulimwengu, ile ndio athari ambayo unayoacha katika huyu ulimwengu. Innama almar'u hadithun ba'dahu, si vinginevyo dada zangu katika imani, mama zangu, hakika mwanadamu ni mazungumzo baada ya kifo chake hapa duniani, ni hadithun ba'dahu. Haya yote ambayo sisi tunayafanya katika huyu mgongo wa ardhi, yote ambayo tunaenda nayo puta sana, lakini tufahamu kwamba baada ya kuondoka kwetu sisi ni mazungumzo. Watazungumza kwamba mama fulani alikuwa kadha, mama fulani alikuwa kadha. Sasa fakul khairu hadithun liman wara, jitahidi sana uondoke katika hii dunia huo umeacha historia, hadithi ambayo watakaokuja nyuma ya mgongo wako wakihadithia wapate manufaa. Kuna watu wengi ambao wamejifunza kupitia vifo vya watu wengine wakabadilika. Kifo cha mtu mwingine yatosha kuwa ibra, yatosha kuwa ni mazingatio kwa wewe ambao upo hai. Watu wengi watukufu wa Islamu wamebadilika kupitia vifo vya watu wengine. Ikiwa kama wewe bado Allah anakupatia umri wa kuishi katika hii dunia, Pumzi bado inaingia inatoka, ukashindwa kubadilika kupitia misiba na matukio ambayo unayashuhudia kwa macho yako, basi ipo siku wewe ndio utakuwa funzo kwa watakaokuja nyuma ya mgongo wako. Usisubiri siku hiyo. La tatmainna ila alhayati wa tarkanu, usipumbazike na haya maisha hapa duniani ukadhani kwamba ndio umefika katika stage ya mwisho yako hapa duniani. Zipo stage nyingi ambazo sisi bado tunazipita. Mwanadamu yoyote, likuli insanin kutiba lahu fi hadhihi dunya la budda an yamura khamsa marahil. Mwanadamu yoyote ambaye aliotoka katika tumbo la mama yake akafika katika mgongo wa ardhi, anapita tu kwenye stage. Tulikuwa katika stage ambayo tulikuwa katika matumbo ya mama zetu. Leo tuko katika stage ya hapa duniani. Na wenzetu mfano wetu sisi tayari wameshatoka katika hii stage, wameshatoka katika stage mbili, wako katika stage ya kaburini na bado wanasubiria stage nyingine ya kwenda kukutana na Allah. Mimi na wewe tunasubiri stage ya kutoka. Kama si sasa hivi ni baadaye, tutakuwa sisi tena si kitu cha kuzungumzwa. Sasa la tatma'inna ila alhayati wa tarkanu wadhkur idhamaka, kaa ukikumbuka dada yangu katika imani, mifupa yako hina tamsi na akhira, itakapofika jioni mifupa yako imeharibika, imechakaa. Kumbuka wakati ule ambapo itafika jioni mifupa yako tayari imeshaharibika na jina lako limesahaulika katika mtaa wako. Idha raaita zakharifa dunya, utakapoiona hii dunia inaanza kukuletea mwanga, inakuwa ni nyepesi kwako, unakuwa unaipenda, kila kitu kinakuwa ni chepesi kwako. Fakul ya rabbi innal aisha aishu al-akhirah, sema ya Rabbi, hakika maisha si haya ambayo nayaona, kwamba ninapotaka nguo ya thamani leo nakuwa naipata kwa wepesi, chakula chochote ambacho nachokihitaji hivi nakuwa nakipata kwa wepesi, kila ambacho unachokitaka inakuwa wewe si vigumu kama ulivyokuwa unavipata nyuma. Basi sema ya Rabbi innal aisha al-aishu al-akhirah, haya si maisha, maisha ni akhira. Mata'u dunya qalilun, maisha hapa duniani ya duniani ni starehe tu za muda mchache tu. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, lakini akhira hiyo ambayo tunayoitafuta sisi ni bora, lakini kwa yule ambaye atakuwepo amepata ithbati ya uchamungu. Wala tudhlamuna fatila, Allah anasema hatutowadhulumu hata kwa chembe ndogo. Aina ma takunu yudrikumul maut, popote ambapo ulipo, hata uone upo sehemu salama, lakini ufahamu kwamba umauti utakudiriki. Aina ma takunu yudrikumul maut. Sasa tazama unachokifanya na shabaha yako unalenga wapi? Tunamuomba Allah atuwezeshe katika ibada ambazo tunazozifanya, azipokee na atupe nguvu na siha ya kuzitekeleza. Tupo katika uwanja wa maidana yatanafasu fihi almutanafisuna, uwanja wa wale ambao wanaoshindana katika mambo ya kheri. Wengi ambao mfano wetu na wao walitamani wadiriki ndani ya mwezi huu wa Ramadhani na wao wapate fadhila kama hizi ambazo sisi tunazipata, lakini wallahi Allah makadara yake hakupanga hivyo. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi anasema law qila li ahli al-quburi tamanna, lao Allah angewapa ruksa au angewazungumzisha watu ambao waliotangulia makaburini, akawapa fursa tu wachague jambo limoja pale ambapo walipolala. Mama zetu ambao waliotangulia, rafiki zetu, jirani zetu, wale watu ambao ni karibu zetu. Ibn al-Qayyim anasema lau qila li ahli al-quburi, lau Allah angewaambia watu wa makaburi ni tamanna, watamani hapo ambapo walipo, wanatamani nini? Anasema la tamanna yauman fi shahri Ramadhana, Watu walipolala mle makaburini wangelimuomba Allah awape fursa tu ya kuamka siku moja, wadiriki tu siku moja ndani ya Ramadhani, kisha waondoe siku tu moja. Mimi na wewe tumeshafunga siku ngapi? Bimaana siku yako moja ya Ramadhani ukiitumia vizuri, siku yako moja ya Ramadhani ni tosha Allah kusamehe madhambi yako. Sasa elewa, we bado ambaye pumzi inaingia na kutoka, ishtari nafsaka alyauma, upo katika biashara na Allah. Dada yangu katika imani, hapa ambapo ulipo usipumbazike kwamba unafanya hizo biashara ambazo za kidunia, unauza manguo, unauza unavyoviuza. Elewa biashara ambayo iliyokuleta hapa ni biashara ambayo upo wewe na Allah. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum janna. Allah kazinunua nafsi za waumini na mali zao kwa lengo gani? Ili awape pepo. Sasa elewa, upo katika biashara na Allah. Fasuku qaiman, na soko ipo wazi, soko imeelea, soko zipo wazi. Ni wewe ambaye upo kwenye biashara uelewe kwamba soko lipo wazi. Wathamana maujudan walbadaiha rakhisa, na pesa unazo wewe na bidhaa imeshuka bei, ni lazima utapata faida tu. Soko lipo wazi, upo katika biashara na Allah na bidhaa imeshuka bei. Lakini wasayati ala tilka suqi walbadai'a, kuna siku itafika, kuna siku itakufikia wewe dada yangu katika imani. Tumsalie Mtume. Dada zangu katika imani, ningependa kuwahabarisha kitu ambacho nyinyi hamkifahamu. Zinapokuwa zinazungumzwa mada kama hizi, tumsalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Zinapokuwa zinazungumzwa mada kama hizi ambazo zinatuelekeza akhera, wallahi wa Ibilisi anacheza karibu sana na masikio ya watu, anacheza na akili za watu sana, anakuondoa katika ile attention. Nazungumza maneno kwa sababu nimeona kwa muda mchache watu attention imetoka, wamepotea katika lile lengo ambalo limewaleta hapa. Sio mwe, ni Ibilisi. Ibilisi sehemu kama hizi huwa anakaa anawaambia yale maneno ambayo yanazungumzwa msiyazingatii, msiyazingatii, ili unatoka hapa mpaka unarejea nyumbani haujui palizungumzwa nini msikitini. Anakutoa kwenye lengo. Maneno haya ambayo tunayazungumza ni maneno ambayo yatakayotufaa baada ya sisi kuondoka katika hii dunia. Hawa wanaoingia waliochelewa, hawa wanaoingia kwa sasa hivi, kila mtu afocus kwa kilichomleta hapa. Sikiliza kile ambacho kinazungumzwa hapa, kile ndicho kinachokufaa kwa huu wakati. Yule ambaye amekuja atatafuta sehemu atakaa. Sasa Ibnul Qayyim anasema tujifahamu kwamba tupo katika biashara na Allah hapa. Kama hatukufanya biashara vizuri wakati ule ambapo soko zipo wazi na bidhaa imeshuka bei, anasema kuna siku itafika ile soko ambayo ilikuwa ipo wazi itafungwa na bidhaa kubwa au ndogo hazitopatikana, na hata ile pesa ambayo wewe ulikuwa na uwezo wa kuimiliki kununua zile bidhaa hautokuwa nayo. Dhalika yaumu taghabu, hiyo ni ile siku nzito. Yauma yaaddu dhalimu ala yadaihi, ni ile siku ambayo yule aliyofanya upungufu atang'ata vidole vyake, atavitafuna vidole vyake kwa uchungu. Bidhaa hapa ni nini na pesa ni nini? Bidhaa ni hii ibada tunazozifanya, ibada za siyamu, tilawat alquran, kufanya dhikri, ibada zote ambazo unazozifanya uliamrishwa na dini yako, hiyo ndio bidhaa. Na pesa ni uhai wako na muda wako ambao unaojituma wewe kufanya zile ibada. Madhali upo hai, una uwezo wa kujikusanyia bidhaa yoyote ambayo unayoitaka wewe.
Lakinaha sakaran bihubi hayatihi dunya. Lakini bahati mbaya wengi miongoni mwetu tumelewa na haya maisha hapa duniani. Shabaha yetu hailengi akhera, akili zetu nyingi zimefocus na haya maisha hapa duniani. Lakini kuna wakati ambao utafika kwa mwanadamu, ulevi ambao alikuwa amelewa kilevi cha hapa duniani na ule usingizi mrefu ambao ameulala hapa duniani, atashtuka kwenye usingizi wake. Wa indaha ya'rifu kulluhum sabil, na wakati huo ambao anashtuka kwenye usingizi wake mrefu, hapo sasa atabainikiwa njia yake. Njia ni mbili tu, fariqun fil jannati wa fariqun fi sa'ir. Kuna njia ya watu ambao watakwenda peponi, tunamwomba Allah atujalie tu miongoni mwao.
Amin ya rabbal alamin.
Amina na matendo. Amina ya hivi hivi kavukavu haiwezi ikamsaidia mtu. Amina itashindikizwa na matendo. Tunamwomba Allah atujalie amina zetu zishindikizwe na matendo. Wa fariqun fi sa'ir, na kuna njia ya watu wengine ambao watapelekwa motoni, tunamwomba Allah asitujalie miongoni mwao. Allah anasema wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, watu watakapokuwa wanashindikizwa wanapelekwa wamefungwa minyororo, hata idha jauha, wakiifikiria milango ya moto, futihat abwabuha, milango itafunguka, wanaishuhudia na macho yao moto ambao allati tattaliu ala alafida, ukali wa moto huo unapanda mpaka katika moyo. Si moyo tu peke yake, utaisaga mpaka na mifupa ya mwanadamu. Atakayeokoka na moto huo ni yule ambaye atakayevaa vazi la uchamungu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Allah anasema, enyi mlioamini, tumewafaradhishieni ibada ya siyamu kama tulivyowafaradhishia waliokuwepo kabla yenu. Limadha, kwa nini? La'allakum tattaquna, ili kila mmoja wenu apate ithbati ya uchamungu. Lengo ni uchamungu hapo. Nini tutakapopata uchamungu, malengo ya Allah kwetu sisi? Thumma nunaji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Allah anasema tutawaokoa wote ambao waliopata ithbati, waliopata shahada ya uchamungu, na wale madhalim watakaa ndani ya moto huku wakipiga goti. Moto wa Jahannam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ukida ala nari alfu sanatin, moto huyo ambao sisi watu tunatahadharishwa. Mtume anasema baada ya moto kuumbwa, Allah anasema ulichochewa kwa miaka 1000 hata ahmarat, mpaka moto ukageuka mwekundu. Moto ulikolezwa mpaka ukakolea kiwango cha miaka 1000 mpaka moto ukaleta rangi nyekundu. Thumma uqida alayhi alfu sanatin, ukaongezewa miaka mingine 1000. Bado Allah hajatosheka na kiwango anachokihitaji ndani ya moto. Hata biadat, mpaka moto ukatoka katika rangi nyekundu, sasa umekuwa ni mweupe. Thumma uqida alaiha, ukageuzwa tena ukachochewa miaka mingine 1000, ikawa ni miaka 3000. Moto ukawa ni mweusi. Hata swadat, mpaka ukawa ni mweusi. Umetoka kuwa katika rangi nyekundu, umeenda katika rangi nyeupe, umekwenda katika rangi nyeusi tiriri. Utaukompea na huu moto hapa duniani, ni moto mkali mno. Siku ya Kiyama Allah atawaambia wale ambao waliodhulumu nafsi zao, wale ambao walikuwa wanatahadharishwa na moto huo, wanalichukulia jambo la kawaida, watawaambia intaliqu, hebu tokeni, hesabu yenu imekamilika. Intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibuna, hebu ondokeni mwende upande wa pili mkakishuhudie kile kitu ambacho mlikuwa mnakikadhibisha, mnakikataa.
Leo ukiambiwa mambo ya moto unaona kwamba hizo habari hazipo. Nyie mashehe mnatuambia habari za moto kwamba moto umekongwa miaka 3000. Nyie mmeuona huyo moto kweli? Mnatutishia usalama? Mashehe mmezidisha huyo moto ambao uliokongwa miaka 3000, mmeuona? Kwenye akili unaona ni jambo ambalo halipimiki. Basi siku hiyo Allah atawaambia intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun, kakishuhudieni kile kitu ambacho mlikuwa mkikikataa mkisema kwamba hakipo. Idha ra'atuhum min makanin ba'id, moto wa Jahannam utakapowaona watu waovu kwa mbali, na unafahamu vyema kwamba hawa ni watu waovu. Sami'u laha taghayyudan wa zafira, watu watasikia mngurumo, namna moto unadhihirisha hasira zake kuwaona watu waovu. Huyo ni moto, kuwaona watu waovu unadhihirisha hasira mpaka unanguruma. Mimi na wewe, watu wanafanya maasi, watu wanafanya maovu, eti tunawakumbatia, ndio rafiki zetu, ndio mashosti zetu. Watu ambao wanamkosea Mwenyezi Mungu usiku na mchana, sisi ndio tunawajongeza, tunawafanya wakaribu yetu. Moto wa Jahannam unanguruma kwa kuwaona watu waovu. Bwana Mtume Muhammad anatuambia man raa minkum munkaran, yoyote miongoni mwenu atakapoliona jambo liovu aliondoe kwa mkono wake. Akishindwa kuliondoa kwa mkono wake, fabilisani, al-inkaru bilisani, kuondoa jambo kwa ulimi, tabaan billati hiya ahsan, unaliondoa lakini hapana kwa kumjeruhi mtu. Unaweza ukamwona mtu amekosea, lakini unamkemea kwa njia ambayo isileti ugomvi, usimuumizi katika hisia zake. Fa in lam tastati fa biqalbihi wa hadha adhafu al-iman. Na ukiwa umeshindwa hata kuongea, basi ndani ya moyo wako ukeraike, uumie, uone hili jambo limekuuzi kweli. Na Mtume anatuambia hicho ni kiwango cha mwisho kwa imani. Fahamu kwamba ikiwa umeshindwa stage mbili, ukawa umekeraika ndani ya moyo wako, jipime imani yako kwenye mzani kwamba imani yako ni ya kiwango cha chini sana. Vipi wewe ambaye unaona mambo maovu, unakeneka meno, unacheka, unaona kwamba ni ya kawaida, na wanaoyafanya unawakumbatia? Ikiwa Mtume anatuambia yule ambaye atakayeshindwa katika stage mbili akae kimya, alafu anungunike ndani ya moyo wake, hadha adhafu imani, ni kiwango cha chini kwenye imani. Ikiwa huyo anasema imani yake ni ya chini ya mwisho kabisa, vipi wewe ambaye unaona maovu unacheka? Idha ra'atuhum min makanin ba'id sami'u laha taghayyudan wa zafira, moto utakapowashuhudia watu waovu utadhihirisha hasira zake kwa watu waovu. Waraa almujrimuna nara, na watu waovu wataona huu ni moto kweli, huu ndio ule moto ambao tulikuwa tunaambiwa huko duniani. Fadhannu annahum muwaqiuna, watakuwa na yakini kwamba leo hapa hatupakwepi hapa, leo hapa hapakwepeki. Kwa nini tunazungumza mada kama hizi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kusema alfuqarau yadkhuluna aljannata, kwamba mafakiri walionekana au wataingia peponi, au waliona mafakiri ni wengi sana peponi, na akasema nilipogeuza upande wa pili wa kusoto nikautazama moto wa Jahannam, wa akthara ahliha, wengi miongoni waliokuwepo motoni anisa, ni wakina mama, wanawake ndio walionekana ni wengi motoni. Wanawake walionekana ni wengi sana motoni. Linapokuja jambo la kutahadharisha moto, wewe mwanamama inabidi uwe mimbabi au la kulitekeleza na kulizingatia. Mlionekana, Mtume aliwaibia siri kwamba aliwaona nyie wakina mama mpo wengi sana motoni. Ndio maana tunahimizwa sisi upande wetu kwamba unapomlingania mwanamama, unapomlingania dada yako, unapomlingania ndugu yako wa kike, ujue umefanya jambo la muhimu, kwa sababu wameonekana ni wengi sana motoni. Sasa moto unawashuhudia watu waovu, unawaambia la antaqimanna al-yawma, leo mimi nitakwenda kumwadhibu leo.
Yule ambaye Allah ulimuumba kisha yeye akachukua ibada yako akaenda kuimpa mtu mwingine. Na hapa usishtuki kwa nini moto utazungumza. Ni jambo ambalo kiakili halipimiki kwamba moto unazungumza. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydiyahum arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah anasema siku ya Kiyama mikono na miguu na ndimi zetu ndivyo vitakavyotoa ushuhuda siku hiyo ya Kiyama. La da'iya ila an tuhdhira shuhuda fa shuhuda ma'aki. Siku hiyo hapatohitajika kwamba mtu atakuja na shahidi wake kuja kumtetea. Hapana. Siku hiyo viungo vyetu ndivyo vitakavyotusuta mbele ya Allah. Moto utazungumza, la antakimanna al-yawma, leo nitamwadhibu vikali yule ambaye ulimuumba wewe Allah, kisha yeye akaenda kuifanya ibada kwa watu wengine. La antakimanna al-yawma, nitamwadhibu yule ambaye ulimiminia neema zako, alafu yeye akatafuta watu wengine akawapa ridhaa zako. La antakimanna al-yawma, nitakwenda kumwadhibu ule mimman razakaka, ule ambao ulimkabidhi ukampa riziki yako, thumma aswaka, kisha akakuasi. Watu wataadhibiwa ndani ya moto wakipiga kelele, wanada Maliki, wakimwita walinzi wa motoni, wakimwambia liyaqdi alaina rabbaka, tunakuomba ya Malik, adhabu imeshakuwa nyingi katika moto, tunamwomba basi tuombe kwa Allah atufishe. Da'auna lika thubura, yani watu wataomba kufa, lakini siku hiyo wataambiwa la tad'u yawma thuburan wahida. Leo huko mkitaka muombe kifo kimoja, wad'u thuburan kathira, au mtamani kufa vifo vingi, huko amfi. Ni adhabu fauka adhabu, ni adhabu juu ya adhabu. Watu wataadhibiwa, watu watapiga kelele siku hiyo. Fa yauma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad, siku hiyo hakuna ambaye atakayeadhibu adhabu ambayo Allah atakazoziadhibu motoni. Nadhiran lilbashar, huku Allah akituambia si ambao tuko hai na wachukulieni tahadhari nyie ambao pumzi zenu bado zipo. Nadhiran lilbashar, wewe dada yangu ambao unanisikia, Allah atuambia nadhiran lilbashar, chukua tahadhari, bado pumzi yako unayo. Anaambiwa Mtume, nabi ibadi anni ana alghafuru rahim. Mtume waambie waja wangu, mimi Allah ni msamehevu tena na huruma sana, wanaponikosea usikati tamaa. Sisi ndio tuna tabia kuwakatia wenzi wetu tamaa kwa maovu na maasi. Maasi ambayo unayoyafanya hata unaona kwamba yamepichuka mipaka, usikati tamaa. Maadama ruhu fil jasadi, maadamu roho bado iko katika kiwiliwili chako, rejea kwa Allah. Allah yuko na wewe. Rejea kwa Allah maadamu pumzi bado inatoka. Anaambiwa Mtume, waambie waja wangu mimi ana al-ghafuru rahim, lakini mimi Allah wasinichukulie urahisi. Allah anatukatalia tusimchukulie poa Allah kwa sifa yake ya kusamehe. Wa anna adhabi huwa al-adhabu alim, lakini adhabu ya Allah ni adhabu ambazo zinakwenda juu sana. Wanada ashabu nari ashabu aljanna an afidhu min almai au mimma razaqakumullah. Watu wataona ndani ya moto wamekatiwa tamaa na Allah, watatazama upande wa pili, wanaona ndugu zao ambao walifata sheria ya Allah, walipoambiwa wakasikia, wako wanaenjoy katika yale ambayo Allah amewapa peponi. Mtu anamwona ndugu yake yupo peponi, yeye yuko anachomeka ndani ya moto. Wala iyadhu billah. Mungu atukinge na hali kama hiyo. Watawaambia watu wa peponi, an afidhu min almai, huku kwetu hali ni nzito, tumeshaungua sana, tusaidieni hata maji kidogo tutumie, au mimma razakakumullah, au mtupe katika yale ambayo Allah amewaruzukuni. Qalu inna Allaha harramakum ala alkafirina, watawaambia tunatamani tungeliwapa, Tunatamani tungewamiminia maji huko ambapo mko mnaungua, lakini bahati mbaya vilivyopo huko Allah ameviharamisha upande wenu. Kila mtu atavuna kwa kile ambacho alichochuma. Kila mtu atavuna kwa kile ambacho alichokitafuta katika hii dunia. Jazaan wifaqa, hayo ni malipo sawasawa na yale ambayo mliyofanya duniani. Wa in yastaghithu, watahitaji sasa msaada kwa Allah, kwamba hawa ni binadamu wenzetu, huenda Allah bado iko na chembe ya huruma na sisi. Wa in yastaghithu, wataenda kwa Allah kuomba msaada, bimain, kwamba Allah awafanyie msaada, basi madhali ameshawakatia tamaa kukaa ndani ya moto, basi awamiminie hata maji kidogo, watapata maji kweli, Allah atawapa maji. Bima'in kalmuhli, maji ambayo watakayopewa ni mfano wa shaba ambayo iliyoyayushwa. Yashwi wujuh, wakilijongeza bakuli lile kwenye uso wao, bakuli lile na ule mfuke wa maji yale ya moto ambao ni shaba, itazimomonyoa nyama za usoni zote zidondokee katika bakuli kwa ukali wa shaba. Hebu jifikirie hiyo adhabu. Laisa lahum ta'amun illa min dharia, humo ndani ya moto chakula ambacho watakachokitumia ni chakula ambacho ni cha miba, ni miba. Tena la akaluna min, watalazimika kula hicho chakula. Sio kwamba chakula ni cha miba kwamba watakataa kukila, watalazimika kukila. Dada zangu katika imani, adhabu ya Allah inatisha. Allah anatuambia tumuogope, wattaku yawman turjauna fihi ila Allah, tuogope ile siku ambayo tutakayorejeshwa kwa Allah. Siku hiyo mtu anaungua, yuko ndani ya moto, anapiga kelele, ndio anakumbuka, anasema rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal. Wakati huko duniani unaambiwa, unajifanya kwamba haya masikio umetia pamba, unakatazwa, unajifanya wewe husikii. Upo ndani ya moto katika hali nzito, katika hali ambayo inakutesa mle, ndio unakumbuka unasema rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal. E Mola wangu, e Mola wetu, tutoe humu. Tunakuhakikishia tutakwenda kufanya vitendo vyema kinyume na vile vitendo ambavyo tulikuwa tunavifanya duniani viovu. Rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, ndio wakati wake. Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Allah anamwambia, je, huko duniani awalam nu'ammiru, hatukukupeni umri ambao uliwatosheleza, lakini man tadhakkar, kwa yule ambaye aliyetaka kukumbuka umri, Allah anasema tulikupateni umri ambao uliwatosheleza nyie duniani, lakini man tadhakkar wajaakumun nadhir, sio umri peke yake, na tukawaletea waonyaji, akakujieni muonyaji. Muonyaji nitakupatia sampuli kama 4 au 5, wewe utachagua yote ambayo utakayotaka. Tuanze, muonyaji ni Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain Muhammad. Muhammad huyo ni muonyaji, na wamanitaba, na wale ambao waliomfuata mtume, walinganiaji wote ni waonyaji. Yoyote ambaye anayekuja kwako ni muonyaji, kwa sababu mtume kapewa sifa kwamba ni nadhir na ni bashir. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Hii nadhir ni indhar, ni onyo. Mashehe, madai, maustazi wote wanaingia katika nadhir, watu ambao wanakuja kukemea ni muonyaji. Chukua hao. Ama muonyaji wa upande wa pili ni namna wewe mwili wako unavyokwenda unabadilika. Ulikuwa mtoto mdogo, namna unavyokuwa Mwenyewe ndivyo unavyojielewa, viungo vyako vingine vinaanza kubadilika. Kuna vitu unaanza kuviona kwenye mwili wako ni vigeni, unashangaa. Kuna vitu vingine unaanza kuona vinakutoka, haujawahi kuviona, kuvishuhudia, unakimbia, unaviona ni vigeni. Ni nadhir, huyu ni mwonyaji. Havitoki kwa bahati mbaya. Elewa kwamba unatoka sehemu fulani unaelekea sehemu nyingine, wewe sio mtoto tena. Wajaakum nadhir, na tukakuleteni mwonyaji, ima mwonyaji wa kusikia ama mwonyaji ambaye atatokamana na kiwiliwili chako wewe mwenyewe.
Nyamazeni huyo mtoto huyo mtoto samani asimame ana message.
Dada zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka moto wa Jahannam kwamba malengo yake sisi atuweke ndani ya moto. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Mwenyezi Mungu anatuambia, enyi mlioamini, qu anfusakum. Leo hatuendi kwa ile slogan ya shekhe wangu hapa Sheikh Bakari kwamba anatuambia protect yourself. Hapana. Leo kidogo nitamchallenge shekhe wangu hapa kwa logo yake ya protecting yourself, kwanza ujiokoe mwenyewe. Hapana. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Sio protect yourself peke yako, unabidi watazame na watu wa nyumbani kwako. Moto ambao wakuduha nasu wal hijara, moto ambao kuni za moto ni watu na mawe. Hivi ni nani kati yetu ambaye, dada zangu, hivi ni nani kati yenu kashawahi kuweka mkutano ndani ya nyumba yake kisa mume wake hafanyi ibada? Jambo hilo lilikuwa linamkera. Nani? Hivi nani kashampigia shekhe kwamba shekhe, ujumba wangu umeingia na mtihani, mume wangu ni tayari kuswala, mimi naswala lakini mume wangu aswali? Nani jambo hilo limeshamkera? Hivi tunavyoiendea hii dunia puta tunapambana nayo, nani ambaye anapambana na yeye na familia yake kwa kuokoka na huyo moto wa Jahannam? Nani? Nani ambaye limeshamkera kuona kwamba nyumba yake watu wanaishi kwa kukula tu na kuvimbiana ndani huko wamwabudu Allah? Magomvi mengi yanaingia ndani ya nyumba, ukitazama ni magomvi ya kawaida yasiyokuwa na kichwa wala miguu, lakini hautasikia hata siku moja watu wamegombana kwa ajili ya Allah, kwa sababu ibada haifanyiki ndani ya nyumba. Qu anfusakum wa ahlikum nar, iokoe nafsi yako, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wa nyumbani kwenu, akiwemo mume wako, wakiwemo watoto wako, wakiwemo watu ambao unaowashuhudia, kabla haijafika ile siku ambayo watawagawa, wamoja wa upande wa kusoto, wengine wa upande wa kulia. Wa upande wa kusoto wanasema afidhu minal ma'i, tunaomba maji. Alafu unashangaa mtoto anamnyima maji mama yake wakati yupo katika kuteketea katika moto wa Jahannam. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Hakuna yote ambaye anaweza akauvumilia moto wa Jahannam. Ka'b ibn Malik anasema lau kunta bil mashriq. Huyu ni mwanachuoni mkubwa, watu ambao waliujua moto wakauchukulia tahadhari. Anasema walladhi nafsun Ka'bin biyadihi, na muapa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake. Lau kunta bil mashriqi wan naru bil maghrib, lau Allah atamchukua mmoja wenu amweke upande wa mashariki, wa naru bil magharibi, na moto uweke upande wa magharibi. Hapa katikati kuna masafa ya mbali sana, ni kilomita maelfu na maelfu. Mashariki na magharibi ni umwendo wa mbali sana ambao masafa yake ni maelfu na maelfu. Anasema lau mtu atamchukua mtie upande wa mashariki na moto uweke upande wa magharibi, thumma kushifa anha, kisha Allah aufungue ule mlango wa moto. Anasema la kharaja dimahuka mimman kharaika, Ukali wa moto ule utatoka mfuke ndani ya moto ule, utamfikia mtu aliyopo upande wa mashariki. Kwa ukali wa mfuke ule utamyayusha mtu ubongo mpaka unachuruza katika mapua yake. Min shiddati harriha, kwa ukali na uzito wa mfuke wa moto wa Jahannam. Mfuke wa moto unauyayusha ubongo wa mtu mpaka unachuruza katika mapua yake. Ikiwa mtu yupo upande wa mashariki, moto upande wa magharibi, unamyayusha ubongo. Allahu Akbar. Mle ndani watu wataungua, watu wataunguzwa mpaka watasema ya Malik, watamwita Malik. Laqad nadjat min aljulud, ngozi zimemalizika. Laqad taqattat min alkubut, maini yamekatika katika, yameisha. Almautu khairun min alwujud, kifo ni bora kwetu kuliko kuishi humu ndani. Ya laitani kuntu turaba, watu motoni wanatamani eti Allah wageuze mchanga. Ya laitani kuntu turaba, watu wanatamani eti Allah awageuze mchanga. Lakini yote hayo, hata ngozi zinatoka, hayo maini wanalalamika kwamba yanaisha. Bal danahum juluda ghaira, Allah anasema tutakuwa tunarenew ngozi. Ngozi ikitoka tunatia ngozi nyingine, maini akiondoka tunatia maini mengine. Liyudhika aladhab, Allah anasema ili waendelee kuonja adhabu ya moto wa Jahannam. Dada zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu qabla an ya'tiyakum al'adhab thumma la tunsaruna. Turejeeni kwa Allah, turejeeni kwa Allah, tuombe msamaha kwa Allah, hasatan katika misimu kama hii. Kabla an ya'tiyakum al'adhab, kabla hiyo adhabu ambayo tuko tunaizungumza haijafika. Thumma la tunsaruna, kisha mtu akakosa usaidizi, akakosa kile ambacho kitakachomnusuru. Nadhiran lilbashar, Allah anasema nadhiran lilbashar, tunawaonya nyie wanadamu, tunawaonya nadhiran lilbashar. Innal khasiruna alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim nar. Aliyokula hasara sio yule ambaye hapa duniani hana chochote, hapana. Aliyokula hasara ni yule ambaye ataikula hasara yeye mwenyewe na watu wake siku ya Kiyama. Huyo ndio aliyokula hasara, siku ambayo ameshadumbukizwa ndani ya moto na familia yake anaiona kwa macho yake, anapiga kelele, msaada haupati, anamuomba Mwenyezi Mungu yukhaffaf anhum min al'adhab yawman, anaomba ingawa wahafifishiwe, wapunguziwe adhabu ingawa ya siku moja tu. Mtu anaomba apunguziwe adhabu ya siku moja tu. Wataulizwa, alam yatikum nadhir, yale ambayo tulizungumza huko nyuma. Je, hawakukujieni waonyaji? Waonyaji wamekuja, waonyaji wamekuja. Qalu bala kad jaana nadhirun fakadhabna, wamekuja waonyaji ni kweli, lakini tukawapinga. Waqalu law kunna nasma, piga mstari hapo chini. Waqalu law kunna nasma, na lau tungelikuwa tunasikia. Je, humu ndani katika masjid Glama tunasikia kweli au ndio mnanitazama tu? Waqalu law kunna nasma, lau tungelikuwa tunasikia. Tunasikia au kila mtu hapa amekuja kwa lengo lake? Watukufu wa Islamu, tusisubirie ile siku ambayo tutasema waqalu law kunna nasma, lau tungelikuwa tunasikia, au naaqilu ma kunna, au tungelitumia akili, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingelikuwa miongoni mwa watu wa motoni. Fursa bado tunayo, fursa bado Tunayo madhali pumzi tunazo, zinatoka zinaingia, fursa tunayo. Haya masikio hayajawekwa tu hapa kwamba ni madizaini tu ya kumuonesha mwanadamu ili apendeze. Haya na malengo yake. Haya masikio kazi yake ni kusikia, na sio kusikia sikia hizi habari ambazo hazikuhusu. Kuna mambo ambayo yametufaa haya masikio ndio yasikie. Hayo ndiyo ambayo mwanadamu atasema lau kunna nasmau au naaqilu, au ningelitumia akili, ma kunna fi ashabi sa'ir, mimi leo ningelikuwa ndani ya huyu moto. Chance bado unayo. Fa'tarafu bidhambi, Allah atawaambia leo mmekiri madhambi yenu, lakini majuto siku hiyo, kama anahitaji kujuta ajute sasa hivi. Anayetaka kubadilika abadilike, nyakati ndo hizi za kubadilika. Anayetaka kusema kwamba nimesikia asikie sasa hivi. Ule wakati wa kusema lau kunna, lau tungesikia, hayo ni majuto ambayo ni mjukuu, hatumsaidia. Kwa sababu Allah anasema fa'tarafu bidhambi, wamekiri madhambi yao, lakini sio kwamba wamekiri ndio watapata msamaha. Fasuhqan li ashabi sa'ir, ni kuwatupa ndani ya moto. Kwa kumalizia, nataka nifunge kwa kumalizia aya moja ambayo kila mtu aondoke nayo. Kila mmoja aliyopo hapa akikaa unaikumbuka hii aya inamwambia nini? Nitaisoma kwa Kiarabu na nitatoa tafsiri. Allah anasema hal yanzuruna illa an ya'tiyahumul malaika au ya'tiya rabbuka au ya'tiya ba'du ayati rabbuka. Je, haya ambayo mnaambiwa usiku na mchana, haya ambayo mnayasikia kwenye simu zenu, mashehe wanawatahadharisha. Allah anatuambia aliatia aliandhuruna, je, mnasubiri siku ambayo malaika watakuja kwao muwaone kwa macho yenu? Tumeanza huko nyuma. Malaika anapokuja ukamshuhudia kwa jicho lako, unajua unakuwa kwenye stage gani. Sasa tunasubiri mpaka tuwaone malaika au yaatia baadhi ayati rabbika, au mpaka tusubiri tuzione baadhi ya dalili za Allah, ishara za Allah. Mtu anapotaka kuondoka katika hii dunia, ni waibieni siri, kuna vitu anaanza kuviona vinamjia katika uso wake kabla hata ile roho haijatoka. Kabla ile roho haijatoka, kuna vitu ambavyo anaanza kuviona vya kigeni. Ndio kuna wakati unaweza kumsikia mtu anakuambia, anazungumza, mimi kesho sioni. Sio kwamba anajua ghaibia, kwamba mambo yaliyojificha, pana. Alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahadan. Kwa Allah ndio kuna elimu ya siri, hamdhihirishie yoyote isipokuwa mitume wake, tena ahyana baadhi ya siku tu. Mtu anakuibia siri kwamba anazungumza kwamba mi kesho sioni, jua la kesho silioni. Sasa tunaambiwa hali yandhuruna, je, tunasubiria mpaka tuone baadhi ya dalili za Allah? Yauma yaati ba'du ayati rabbika, siku ambazo hizo dalili ambazo unasubiria dalili za Allah zikudhihirikie, la yanfau nafsan imanuha, haitomfaa mtu nafsi yake imani ambao lam takun amanat min qabli, mtu ambaye imani hakuiamini hapo nyuma kabla, au kasabat fi imaniha khaira, au kwenye imani yake hakuna chochote alichokichuma, amekwamia tu kwenye imani, lakini kwenye imani haina matendo ya aina yoyote ile, wala haimkatazi chochote. Kulintadhiru, Allah anatuambia nyie msinasubiri, inna muntadhiruna, na sisi tunawasubiria huyo wakati ufike. Tusisubirie huyo wakati, dada zangu katika imani, tusisubirie ule wakati ambao na Allah anatusubiria dalili za Allah zije zitudhihirikie, kisha tuseme ya laitani kuntu turaba, ni bora sisi tusingelipatikana katika hii dunia. Kwa haya ambayo tuliyazungumza humu, tunamwomba Allah yao ndiyo maisha yetu mpaka wakati ambapo roho zetu zitaondoka. Tunamwomba Allah atuoneshe matendo ambayo tunaweza tukakaa nayo tukaishi nayo, matendo yenye kudumu ya kuendelea ambayo atatuepusha na moto wa Jahannam, sisi na vizazi vyetu. Waliotangulia mbele ya haki, Allah wasamehe madhambi yao. Allah atujalie siha, atutakabalie ibada zetu ndani ya mwezi huyu, atusamehe pale ambapo tunapokosea kama binadamu, atujalie tu watu wa kufanya kheri, atujalie mkusanyiko huyu uwe ni hoja ambayo itakayotutetea siku ya Kiyama.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, shukran sana Sheikh wetu Sheikh Miraj Habib. Sinwambeni ni mpole mpole. Nimesikia vitu hivyo. Raha sio raha. Raha sio raha. Together we can much respect. Lakini ametoa mbadala ya hiyo, tuokoe nafsi zetu na watu wa nyumbani kwetu. Kwa hiyo kutokana na muda jinsi unavyokwenda, ile tulikuwa tumesema aulize maswali kutokana na mada hii, inshallah itakuwa ni baadaye kidogo tukishamaliza mada zote. Na hivi sasa
Hii ni Muungano TV Cape Town, South.